Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitakuwa tayari kukubali na kupokea matokeo yoyote yatakayotokea katika chaguzi ndogo za ubunge na udiwani zinazofanyika hapa nchini Jumamosi Oktoba 9 mwaka huu. Hali hiyo imeelezwa na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa, Shaka Hamdu Shaka, wakati akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari mjini Kahama mkoani Shinyanga, ambapo anasema:
Narejea tena, tunakwenda kwenye uchaguzi huu chini ya uongozi wa uwenyekiti wa Rais Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu demokrasia ya kweli na kwa vitendo. Hivyo tuko tayari kupokea matokeo ya aina yoyote katika jimbo la Ushetu, katika jimbo la Konde na katika kata tatu ambazo tunakwenda kwenye uchaguzi. CCM itapokea matokeo. Tunawaomba Watanzania wote ambao wameguswa na zoezi hili la upigaji kura siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 2021 wajitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Katibu huyo ameomba Watanzania waendelee kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ana dhamira ya dhati ya kuletea maendeleo ya kweli.
Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejipanga vyema katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Yuko tayari na anaendelea kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi, tena kimkakati zaidi. Muda sio mrefu mtamsikia Mheshimiwa Rais anakuja na jambo kubwa ambalo Watanzania wanakwenda kukombolewa. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba hadi tunakwenda mwaka 2025, ilani hii ya uchaguzi ya CCM 2025 itakuwa imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 100 kwa sababu ya utayari wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya umadhubuti wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya umakini wa Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Rais anajua alitendalo kwa Watanzania. Na
kuhusu kuwepo kwa uvumi ulioenezwa na baadhi ya watu wakidai Rais Samia ana mpango wa kuufuta mpango wa elimu pasipo malipo, Shaka anafafanua.
Nimesema katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais hapa mkoa wa Shinyanga ameleta milioni 591 kila mwezi kwa ajili ya elimu bila ya malipo. Sasa kama kuna mtu ama kuna watu walikuwa na propaganda za kueleza kwamba Mheshimiwa Rais Samia ana mpango wa kusitisha zoezi la elimu bila ya malipo kwa wananchi wetu, jambo hilo sio la kweli, na niwaambie kwa mkoa huu wa Shinyanga unapokea karibia milioni 591.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.